Ramadhan SR Goda, Sultan Ramadhani Goda, mjumbe nilikuwa hapa shina namba 8. Kwa nimekwenda nimepiga kila, lakini katika kupiga yangu sikufurahishwa na ule mwenendo ule ambao, na sikufurahishwa kabisa kwa kusema kama bwana huyu kiongozi ambaye tulikuwa tunamtaka na wananchi wengi waliomtaka kusema kashindwa, walioshinda mwingine oh yule yule walikuwa miaka 15. Kwa kweli mimi sikufurahi, sababu kweli mtu tunakuchagua miaka 15, ujue shida yetu, ujue ziki yetu, uje ukae na sisi, tuongee na sisi. Tuna mikutano ya kata sisi, yani tujue mikutano tisa, mitatu kwa kila mwaka. Tunafanya mikutano mitatu kwa kila mwaka, kila baada ya miezi mitatu. Hatumuone kuna mkutano unamhitaji mbunge aje, diwani aje, pamoja na wanachama sisi kwa mchakato wa wajumbe wote. Aje mbunge pale, mzee umekuja bwana, tuna hili na hili na hili, wananchi wana complain. Sasa kidogo at least unatupa kidogo njia ya kuweza kusema ala, jamani tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini hatukuoni.
Naitwa Mr. Idi Mkali, ni mkazi wa Kibaha mjini. Utaratibu kwa ujumla wa hizi kura za maoni, sisi wa jimbo la Kibaha mjini, nisiseme wote, ila kwa mtazamo wangu sikufurahiwa na haya matokeo, kwa sababu tulio wengi tulichokuwa tumekitegemea, tunachokifikiria ni tofauti na matokeo yaliyotoka. Na hii nafikiri kama kuna kipengele walikifanya ile kamati kuu kule cha kubadilisha pale ile katiba kurudisha wanachama wanaoomba uongozi, kwa maana warudishwe wengi, wamefanya vema, isipokuwa nilikuwa nataka nishauri tena, ikiwezekana waendelee kufanya marekebisho kwamba badala ya kutumia wajumbe sawa wa nyumba kumi na wale viongozi wa matawi, pengine nilishauri kwamba watumie utaratibu wa wanachama kwenye zile kura za maoni na wenyewe wahusike. Kwa sababu gani? Wale wajumbe ni sehemu ndogo tu ya wanachama wote wa jimbo. Narudia, wale wajumbe wale ni sehemu ndogo ya wanachama wote wa jimbo. Hivyo wale sasa wanatushikia akili sisi, yani manake wanatusemea kitu ambacho si kweli. Mimi binafsi au tulio wengi wanachama wale wa Chama cha Mapinduzi walio chini wenye kadi, sawa, malengo pengine yalikuwa sisi ni kubadilisha kiongozi, lakini sasa kwa sababu wale wenzetu wanatusemea wao na wao ndio wachache wanaingia pale, wale ni wepesi kuelezwa na yule mgombea na wakamuelewa wao, sawa, bila ya wanachama matakwa yetu tunataka kiongozi yupi katika wale wanaorudishwa. Hilo ni tatizo. Ni kweli huko nyuma ilikuwa watatu angao walikuwa wachache zaidi, lakini sasa hivi pamoja na kurudisha wengi, lakini bado kuna tatizo kwa sababu hata ile risiti ile ya watu wale wa mabalozi wale bado wenyewe nawe kuelezwa kushawishiwa na wagombea ni wepesi kulikoni umati wa watu. Mfano kama hivi kata tukaamua sehemu moja tukakodi hata ukumbi tukaingia pale, anaingia pale na kadi ili aje pale, wagombea wako pale front pale tunawaona. Mimi naamini pengine haya matokeo yasingekuwa hivi kama yalivyotoka katika zile kura za maoni. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kweli kwa ujumla hatukutarajia na hatukufikiria kwamba pengine katika yale majina nani hata yule aliyeongoza sio huyu ambaye sisi wanachama wa kawaida tunayemtaka.
Tulikuwa tunamtaka.
Lakini sasa kwa sababu wenzetu wale ndio wanaokaa kule wachache ndio wale watuamulia hilo kitu.
Ruda Joseph Kapinga. Natokea tawi la Mpiji, kata ya Mahali Moja, mtaa wa Muheza. Sijaridhika na uchaguzi. Sijaridhika na uchaguzi kwa sababu kwanza mi nimehamia Muheza 2014 na mimi ni mjumbe na ni katibu wa UWT. Sijaridhika na uchaguzi kwa sababu maendeleo ya Kibaha mjini na mitaa mingine kutokana na miaka niliyompigia mbunge wangu miaka 15 sijaridhika nayo. 2016 ilibidi mimi katibu wa UWT tuandamane kufuatilia maji Dawasco. Dawasco kule Koka hakuwepo, alikuwa anaenda kwenye biashara zake. Waliotusaidia sisi ni Mdimu, Bundala, meneja wa Dawasco na mkurugenzi wa halmashauri, wakaongoza ile timu, wakatuambia tuandike muhtasari. Tumefuatilia yale maji na kizimba cha kwanza kilifunguliwa kwa kadi msikitini Mpiji. Koka hayupo, hakuonekana na wala hakutaka hata kusikia taarifa zetu. Wamefungulia yale maji, baadaye maji yale wakasambaza kwenye vizimba vingine. Tukawa tunalalamika nini barabara? Sisi barabara yetu Muheza ni mbaya.
Ni mbaya kwa sababu kwanza kuna madaraja. Madaraja yale yanajaa maji, wanafunzi hawawezi kuvuka. Lakini kila tukilalamika anatuambia subirini miaka 5, nikimaliza mtarekebisha. Mitano ya kwanza ilipita, mitano ya pili subirini mtamalizia, hakurekebisha. Mitano ya tatu hii, kinachonisikitisha hata madarasani wanafunzi wanakaa dawati moja, wanafunzi 6, wanafunzi 7, wanafunzi 8, na vile vile wanafunzi wanakaa chini.
Mimi naitwa Amadi Hamisi Vanga. Kwa wastani hatukuridhika kwa maana huyu mgombea wetu ambaye alikuwa kipindi chote cha miaka 15 hatutendei haki ndani ya jimbo letu. Hususani yeye kwenye vikao anapokwenda, ina maana yeye miaka 5 ndo namuona kwa mara moja kwa kipindi cha uchaguzi, aidha kwenye kupiga kura hivi ndo namuona. Na wala kule bungeni hatumsikii wala nini, sisi tunakuwepo tuwepo tu, hata matatizo yetu wa kumkimbilia hatuna wala wa kumwambia hakuna. Maana hatumuoni, ila tunasikia tu Koka Koka, maana hata sura yake wengine hatumjui. Labda tukimuona kwenye gari Koka kapita, Koka kapita, ama pengine kipindi cha uchaguzi kama hichi ndio unaweza kumuona akaja, bwana soko ile nani mwenyekiti? Ah, yupo bwana, mimi nitajenga soko. Yaani miaka 15 ishapita. Yaani kila miaka ndio kaida yake hiyo. Lakini kipita hapo humuoni kwa sura. Ni ndio hivyo, lakini kwa kuwa wajumbe ndio wameamua, lakini sisi hatuelewi amepita pitaje, lakini hatukuridhishwa. Ina maana sisi hakutufaa. Ina maana hakutosha. Hakutosha kwa yeye kuendelea tena na mchakato huu. Lakini sasa kama kuwepo basi tutakubali, tutafanyaje?
Kwa jina naitwa Ali Musa Ligwema, mkazi wa Kibaha. Kwa Chama cha Mapinduzi kiangalie mgombea ambayo kwa madarakani muda miaka zaidi ya 15 ametumikia chama kama mwakilishi wetu, kama mbunge wetu, lakini kuna udanganyifu unafanyika kabla ya kula maoni. Uchaguzi unakuwa mwaka huu, yeye anakuja mgombea anatoa vibegi, anatoa vibegi, anatoa na hela shilingi 50,000 50,000, anawapa wajumbe. Kwa maana wajumbe wale wananunuliwa wamchague mgombea, wamchague. Haiwezekani uchaguzi kesho kutwa unakuja kutoa vibegi wa shilingi 50,000, unatoa na vibegi unatoa. Ile mimi sioni kama iko haki, iko haki. Mwatuma wawakilishi wetu, lakini wawakilishi wetu wametuchagulia mbunge ambayo ameturudisha mbunge ambayo kwa madarakani miaka zaidi ya miaka 15. Tunawakubali alopita amepita, lakini tuangalie mbunge ambayo ametumia, ambayo mfumo ambayo wa kinyume na utaratibu wa demokrasia ambayo si ya haki ya kutoa fedha ambayo karibu na uchaguzi. Naomba tume ya uchaguzi kupita CCM iangalie, NEC iangalie huyu mgombea alopita kapita kwa staili hii, yaani iangalie mfumo wao pitia. Mimi ndo langu ndo hilo.
Muhammad almaarufu Baba Mudi wa Kibaha Kongowe mjini. Maoni yangu mimi kwa ujumla, nimefurahia baadhi ya maeneo katika chaguzi. Kama diwani sina shida naye, yuko vizuri tu. Unaona, lakini kidogo tukasoro yetu kwa upande wa mbunge. Mbunge kuonekana kwake ni kipindi cha kama hiki cha uchaguzi hadi uchaguzi, na ndio labda kidogo tamu, lakini hatuna manufaa. Unaona. Kwa hiyo maoni yangu, tunachoomba kikubwa ni kutaka tupate kiongozi ambaye anayetujali sisi watu wa chini wa kawaida, kwa maisha yetu ya kawaida. Sio kiongozi kwanza sikutegemea kama siku apita pita vipi, kwa sababu
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.